Basi kulingana na hiyo hali, shehe wangu alipoendelea kunifundisha nayo ya majini hao, alinifundisha aina nyingine ya majini ambayo inaitwa Lutfi. Lutfi ni aina ya majini yako mengi sana, na haya yamekuwa yakiwatesa watu wengi sana katika mashuleni. Yenyewe yanahusika na kuwapumbaza watu akili, kuwafanya watu vichaa, kuwafunga watu fahamu wao, kuwasubaisha.
Mm.
Yaani mwanafunzi akienda shule anashangaa tu, mzazi anapigiwa simu, bana mtoto wako ameanguka.
Mm.
Ehe, wengine hutokwa na damu mapuani, lakini huwa hawajui ni nini.
Mm.
Ndio nataka mpendwa leo unanisikiliza, mtoto wako kama alikuwa na shida hiyo, kuanzia leo ujue kwamba hilo lilikuwa ni jini.
Okay. Mm.
Hilo lilikuwa ni jini, yanaitwa Lutfi jini.
Okay.
Ndio maana katika maombi huwa tunapoomba inatakiwa uombe ukiwa unajua kabisa kwamba adui yako ni nani anayeleta mateso.
Unamjua.
Kwa sababu hata kwenye jeshi huwezi kwenda kupigana na jeshi.
Mm.
Yaani sifa ya wanajeshi wananisikiliza. Wapo wanajeshi wengi wameokoka, wananisikiliza. Sifa ya mwanajeshi hawezi kuharibu risasi yake kwa kuipiga tu sehemu ambapo adui hayupo.
Mm. Okay.
Ili ujue adui yuko wapi, kabla ya kuruhusu mizinga, lazima kwanza wawe na ile rada ramani ya kujua kwamba adui yuko wapi.
Yeah. Mweke kwenye target.
Ndio anakuwa kwenye target, anapeleka sasa kule silaha.
Mm.
Sasa hawa wenzetu wa Kristo wengi sana anapatwa na matatizo, hajui chanzo ni nini.
Mm. Okay.
Na hakuna kitu kibaya kutokujua chanzo cha tatizo.
Sawa sawa.
Kuna chanzo kinatokana na ukoo wenu, chanzo kinatokana na upande wa babako na mama yako au wewe mwenyewe, lakini au ni jirani ndiye amefanya chanzo cha wewe kupata matatizo.
Au ulijikwaa tu njiani huko wakati unatembea makazini, kwenye biashara.
Sasa ukakumbana nalo huko mwenyewe, ukakumbana nalo huko ulipokuwa umeenda. Kwa hiyo unapoelewa chanzo kinakusaidia kwenda kung'oa pale kwamba kumbe nateseka ni kile kiti, kumbe kuna linyoka limekaa pale ndio linaloleta haya matatizo yote.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Utakachokifanya nini mtumishi? Ni kwenda kuomba kwa kukitaja kile kiti kwamba wewe mzimu uliokaa kwenye nini?
Kabisa.
Kwenye kiti pofoka.
Kiti. Yeah.
Na hapo kitapofoka kweli, maana wema Mungu utaonekana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maana tushapewa mamlaka ya kuvunja hizo roho.
Okay.
Sasa wengi anafanya maombi mengine, tatizo ni lingine.
Mm.
Yaani tatizo alilonalo chanzo kiko Dar es Salaam au kiko Morogoro au kiko Marekani, na yeye yuko hapa.
Mm. Mm.
Anafanya maombi ya kutaja Morogoro, lakini chanzo kiko wapi?
Sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Kwa hiyo takiwa atume nguvu kule.
Mm.
Sababu kuna vitu vingine katika Biblia usipovitamka havitokei.
Okay.
Usipovitamkia hakuna uumbaji wa Mungu pale.
Okay.
Ndio kanuni ya Biblia. Kuna vitu usipovitamka kwa kinywa chako, kuvitamkia kwamba ewe ardhi toa mazao, usipotamka hakuna kinachotokea.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Lakini hata matamko yenyewe yanahitaji yawe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya chochote.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu itendayo kazi ndani ya mtu, ambayo mimi nikiwa shehe kwenye Uislamu nilikuwa sijui.
Mm. Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo huyu Lutfi ni aina ya majini, msikilizaji unanisikiliza, yanayofanya kazi ya kuharibu maisha ya watoto kiakili, kuzuia watu wasiende chuo kikuu, wengine kuharibu faili zao.
Mm. Mm.
Mfano, mtu anafanya mitihani siku ya darasani, wanafunzi wanafanya mitihani, wale majini yanaweza likapanda, linapanda taratibu, likimpanda kwenye akili yake hajui anachokiandika.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wengine wanaanguka darasani kabisa, hakuna kuandika mtihani.
Yeah. Mwingine haoni.
Mwingine haoni, anapigwa kipofu, anaona tu giza darasani.
Mm.
Au anaweza kaandika vizuri, amejaza na akili zake vizuri, lakini faili ile wakati wa kuichukua mwalimu anakusanya zile faili za mitihani, notes, yanaweza kubadilisha yenyewe.
Mm. Yeah.
Yanachukua ile ndio, yanachukua ile karatasi ambayo amejaza vizuri, yanarudisha karatasi ambayo imeandikwa, yamejaza yenyewe 0 0 0.
Ah. Mm. Mm.
Kwa wanafunzi wengi wamefeli sana. Unajiuliza huyu mtoto mbona amefeli?
Yeah.
Lakini kumbe alikuwa na akili darasani vizuri, maisha yake alikuwa anasoma vizuri.
Mm.
Amebadilishiwa notes za mitihani.
Mm.
Hata kule wanakosahisha kwenye mabaraza makuu ya elimu, wale wenyewe wanaosahisha wale wanabadilishiwa pia maofisini huko huko.
Mm. Okay.
Jina ameshaandika huyu amefaulu, lakini anaweza kaweka jina mtu mwingine na anabadilisha.
Okay.
Kwa hiyo kuna njia nyingi sana hawa majini wanaofanya, mpendo unaonisikiliza.
Mm.
Ndio maana mimi nasema hivi, Yesu Kristo aliye hai akisimama, hakuna, kila goti inapigwa, kila goti itaanguka chini.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, ukitaka kupona Katika hivi vitu tunavyovieleza, ukikishakaa na Yesu katika uaminifu, umemaliza.
Mm. Mm. Kila kitu kinakuwa sawa.
Sasa ule uharibifu unaofanyika wewe huoni?
Hauwezi kupita.
Moto wake ni Yesu.
Mm.
Moto wake ni Yesu. Sasa watu Yesu hawana, watu wana Yesu mdomoni, maisha ya ukombozi ya utakatifu hawana. Nguvu ya Roho Mtakatifu itendao kazi kuharibu zile mambo unayowekewa manuizi na zile sumu za uharibifu. Mtu hana, kwa hiyo anaenda tu kanisani na kurudi. Na kuna wengine hawajamwamini Yesu.
Mm.
Kwa hiyo dunia wote mtu anamwona anatembea lakini wako 20 kwenye mwili. Mtu anatembea wako 50 kwenye mwili.
Mm. Mm.
Na kile jini linataka asivae mavazi, lingine hataki msichana huyo aolewe.
Mm.
Lingine huyo msichana kila akiolewa anakataliwa hadi yeye mwenyewe analia.
Mm.
Ni hawa majini. So ngoja nije taratibu. Bwana asifiwe sana, mnanisikiliza?
Amina.
Sasa wa majini inaitwa Lutfi, shehe wangu alinifundisha katika kile chumba kilichokuwa kinaitwa Babul Tibabul Babi, ofisi yake.
Mm. Ofisi yake.
Lakini kulikuwa na jini lingine alinifundisha linaloitwa Almahabbatul Jinu. Sasa hawa majini mahabbatul jinu, hawa ni aina ya majini yanayohusiana mambo ya ngono, uzinzi.
Ah, ngono. Okay.
Sasa hawa ndio hizo disco kwenye mabaa, au majini wapo.
Mm.
Yaani mtumishi huwezi amini, majini shehe wangu amefundisha, yani wale majini yana uwezo wa kujibadilisha kuwa msichana mzuri sana.
Okay.
Tekniki hizo.
Mm.
Yanajibadilisha kuwa msichana mzuri. Sasa huyu kijana akimkuta kwenye eneo la usiku la disco, halafu yanaweza kubadilika hata rangi.
Mm. Okay.
Yaani inabadilika badilika rangi tu kama vile zile sijui nitumie nini. Kule disco huwa kuna mataa fulani yanabadilika badilika rangi, kijani, blue, njano.
Anabadilika rangi. Eh.
Sasa na yenyewe yako hivyo majini kahaba inaitwa mahabatul jin.
Mm.
Yaani yale yapo yanayojibadilisha umbo la kike na kiume.
Mm.
Unaona bwana? Sasa likitaka kama ni jini la kike linataka kumtumikisha msichana huko, ngoja hiyo ni sentence nyingine. Likitaka kujibadilisha kwa ajili ya kumuua kijana, linajibadilisha kuwa msichana.
Mm. Okay.
Anakuwa mrembo mzuri sana.
Mm.
Na anakuwa anabadilika badilika rangi vizuri.
Mm. Anang'aa, anawaka, anavutia.
Anang'aa, anawaka kabisa, anavutia, nywele mpaka mgongoni.
Mm.
Wasema kama afkati wa Kihindi si wa Kihindi.
Eh.
Halafu najiuliza, huyu msichana wa Kihindi amenikubali kirahisi rahisi. Unamkuta tu anakunywa na soda yake, amekaa sehemu ya baa, unamsemesha, anakusemesha vizuri tu.
Mm. Unaona zari nimepata.
Unaona kabisa safi kabisa hii. Umepata.
Eh.
Kumbe umepatikana, sababu ile inakuwa ni jini, ni jini kabisa lile, ni nyoka.
Mm.
Lakini imebaki kuwa ni msichana mzuri ameshine.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukiondoka naye usiku, linakuja huko kwa ndani na kufyonza na damu.
Okay.
Wa vijana wengi wamepotea na hao majini. Akienda nalo guest mapo haonekani. Sababu ninakupiga tu mshale tu shwap kwa ile ya kuona. Hiyo ni aina nyingine anafanya majini mahaba.
Hiyo ni kwa wale ambao wanaume ambao wanapenda kununua wasichana.
Kununua wanawake, wasichana.
Mtu hamjui, ana haraka zake, hataki kuwa na mahusiano au ana mahusiano lakini ana tabia fulani mbaya. Yeye anataka tunamaliza leo leo. Wapo wa hivyo, unajijua. Upo kwenye hatari.
Kwa hiyo ili jini la namna hii yako mengi yameua mtumishi, yameua watu wengi sana.
Eh. Okay.
Hawa majini mimi nilikuwa shehe naelewa, kwa sababu mimi nilikuwa na majini 99 nakuja huko kushuhudia.
Mm. Sawa.
Wale wanaosikiza wanisikize tu bado yaani sasa hii ni kama bado nataja aina za makundi makundi ya majini kwa sehemu kidogo sana, yanafanya kazi gani, hili linafanya nini, haya yanafanya nini, uweze kusikia.
Mm.
Lakini baadaye nitarudi kwenye mtiririko, huyu shehe hatima yake ilikuwa nini juu yangu mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo endelea kunifuatilia. Kwa upande wa hili jini sasa, hama mahabbatul jini yanatumia njia hiyo mojawapo. Njia nyingine ya pili yanaweza kuibaisha tena la kiume.
Mm. Okay.
Kaona handsome boy, kijana safi, amekuja na begi briefcase nini, ana passport, ametoka kama nchi za Ulaya tu, ajui vizuri Kiswahili, amependeza, handsome fulani, ametulia zake ufukweni mwa bahari au amekaa sehemu ya disco, wasichana wanajikoki Na hana yuko furaha heshimu
Anapendeza, handsome fulani hivi. Mm. Ana baris na hela anazo. Utakuta ananunulia watu vitu pale.
vitu ananunulia, wewe kunywa, wewe fanya, na anacheza na safi kabisa.
Eh.
Lakini ni jini.
Eh.
Lakini ziko dalili 12 za kutambua kwamba huyu ni msichana wa kijini au huyu ni mvulana ni jini.
Mm. Okay.
Ziko dalili 12.
Mm.
Sasa zile dalili siwezi kuzitaja kwa sababu ya muda, lakini watu najua wanatamani kusikia.
Muda. Mm.
Sasa hili jini la namna hii huwa linaweza likimpenda msichana likamuoa, maana yapo linajibadilisha katika jinsia ya kiume.
Mm. Mm. Okay.
Likimuoa msichana, huwa huyo msichana hawezi kuolewa tena.
Mm. Hata likiachana naye.
Nini kinachotokea mtumishi ni kwamba akioa msichana, yani huyu msichana akipata mchumba mwenye jini la kiume, yani sameondoka nao, amepata jini la kiume.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huwa linazuia siolewe.
Mm.
Kwa hiyo binti akiolewa, yule jamaa lazima atapigwa kufa.
Huyo mume wake.
Mume wake. Ndio maana kuna wasichana wengi kila akiolewa mwanaume anakufa.
Mm.
Akiolewa mwanaume anakufa.
Au ehe.
Akiolewa mwanaume anakufa.
Mm.
Au anapigwa ajali.
Mm.
Hiyo ni kwa sababu huyu msichana ana jini la kiume. Na anaweza kuwa na jini kwa kujijua kwamba yule bwana aliyokutana naye siku ile kalala naye ilikuwa ni jini.
Mm.
Sasa katika kuagana bado yeye anajua vilishia pale, kumbe lipo na linamfuatilia.
Lipo. Mm.
Na akitaka kujua kama na jini la kiume, anaposinzia huyu msichana huwa linakuwa linakuja na mlala kwa njia ya usingizi, inafanya naye matendo ya uzinzi.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo wasichana wengi sana wamekuwa wakifanyishwa uzinzi na hawa majini wa kiume.
Mm.
Hivi wadada mnaonisikiliza, nafikiri hiki ninachokisema kiko sawa. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kwa sababu wengi sana wametekwa wasichana wengi.
Mm.
Unaweza kuona kadada kazuri tu, sio jini, lakini ana jini la kiume
Yeah. Okay.
limemuoa na hajui.
Mm.
Kwa hiyo atavaa nguo, atavaa, atapaka shedo, apate mchumba. Unajiuliza huyu msichana mbona ni mzuri sana, ana kasoro gani mpaka anajiuza barabarani?
Mm.
Kumbe ana jini la kiume linamtumikisha.
Okay. Sawa sawa.
Sasa kuna hayo ambayo hataki sasa, akishampenda hilo jini halitaki awe na mvulana yote.
Ah.
Yaani huyu msichana tukimtongoza siku hiyo unaweza ukapoteza maisha.
Unakuwa makali.
Ile jini halitaki.
Mm.
Na yeye binti hajijui kama ana jini la kiume.
Mm.
Lakini kuna aina nyingine tena majini mahaba hawa ya ukahaba huwa yanatumia njia nyingine ambayo niiseme, maana natoa elimu watu wasikie.
Mm. Mm.
Yanaweza nikaingia ndani ya msichana,
Mm.
sawa, au mkeo, sawa, au msichana yoyote.
Okay. Mwanamke yote.
Yaani ni jini la kike.
Okay.
Sasa likitaka kufanya uzinzi na wavulana wa kibinadamu, huwa linatumia kuingia kwenye mwili wa msichana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo likishaka kwenye mwili wake, linakuwa linamhamasisha yule msichana kwenda wapi? Kutembea na wanaume.
Mm.
Kwa hiyo lenyewe lile jini la kike linaweza likatumia mwili wa huyo msichana kulala na wanaume kwa kutumia jinsia yake.
Okay.
Si kama hapo mnanielewa vizuri wapendwa. Kwa hiyo unakuta binti utapiga fimbo, utapiga, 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 utaua.
Mm.
Hasikii.
Mm.
Ni asubuhi kwa wanaume, asubuhi. Kumbe ana jini huyo, sio yeye. Anahitaji kuhurumiwa kwa jina la Yesu.
Yeah.
Ana jini linalomtumikisha la ukahaba.
Au wale wanaojiuza.
Au wale wanaojiuza. Sasa wale wanaojiuza wengi sana ni basi.
Mm.
Mpendwa ndugu unayenisikiliza, nimalize kwenye hili jini mahaba.
Mm.
Kuna dada mmoja wakati nahubiri Musoma, yeye alikuwa ameolewa na alikuwa ni msichana tu kahaba.
Mm.
Sasa huyu msichana alikuja, alikuwa na jini la kiume.
Okay.
Sasa lile jini alikuwa hajui. Kijana mmoja akamchukua yule msichana.
Mm.
Niko pale nahubiri mkutano wa Injili. Tena yule binti nakumbuka katika watu niliowaombea na yeye nilikuwa nimemwombea.
Mm.
Sasa alipoanguka chini yule binti, siku ile nimeombea watu wengi sana kwenye mkutano siku ya kwanza.
Mm.
Alipoanguka chini, alichelewa sana kufunguliwa.
Mm.
Lakini alipofunguliwa tukamwambia sasa wewe kesho asubuhi uje, saa 4 asubuhi uonane na mimi mtumishi.
Mm. Okay.
Sababu nilikuwa ninapohubiri Injili huwa naweka muda kuonana na mtu mmoja mmoja katika kumpa ushauri wa kiroho na nini kinachomtesa na kumweleza nini afanye.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Sasa yule binti hakuja kesho yake asubuhi.
Mhm.
Wenzake walikuja wengi.
Mm.
Kumbe alienda kwenye ukahaba.
Wow.
Kakutana kijana mwingine kamtongoza kana naye guest.
Mhm.
Sasa alivyoenda naye guest mle ndani, kakuta kijana kumbe lile jini sasa halikupendezwa.
Okay.
Lina hasira
Mm.
ya kipigo cha jana kwenye maombi.
Okay.
Halafu nimemrudia sasa yule binti tena.
Mm.
Binti ameenda kufanya uzinzi, likapanda kichwani mwa yule msichana, likaja na kisu mkononi, likaenda kumpiga.
Mm.
Kamchoma kisu yule mvulana chumbani mwa.
Yule mvulana. Aha.
Yaani ameenda na msichana na yule binti, alafu yule jini likapanda kichwani mwa yule binti.
Mm.
Likaja na kisu mkononi, kamchoma yule kijana kifuani, akafa yule kijana.
Okay.
Alafu yule jini lilipomtoka yule msichana kichwani, yule binti ufahamu wake uliporudi, akashangaa tu ghafla kijana aliyoenda naye gesti, damu zimeshafumia, ameshachomwa na kisu akionekane, damu zimefumia na amekufa.
Mm. Mm. Mhm.
Alipopiga kelele, watu wakaja wa gesti, nini tena? Oh, amekufa sijui nini.
Mm.
Yaani damu zinachuruzika tu.
Yeah.
Kumbe yule dada alikuwa na jini la kiume limekuja na kisu na limemchoma yule dada.
Okay.
Sasa serikali haina ushahidi wa majini.
Yeah.
Kwa hiyo walichokifanya walimwambia wewe dada umeua. Kwa hiyo yule dada alifungwa mpaka leo.
Mpaka leo.
Alifungwa.
Okay.
Alishtakiwa ameua.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona, mpendwa unanisikiliza, haya majini yanafanya kazi ya kuwachinja watu kwenye hii dunia.
Mm.
Hii dunia mtumishi, hatupigani na Mungu katika maisha yetu, tunapigana na hizi roho. Hili ni jeshi kubwa, na ndio maana katika Biblia ukisoma hapa Ufunuo sura 13, ngoja nikusomee mpendo usikie, uione hiyo vita.
Mm.
Maana tuna watu wengi sana mtumishi, akisoma afanikiwi, akifanya kazi hamna, biashara zimefungwa, kila kitu kimefungwa. Mimi nilikuwa shehe, na katika ushehe wangu nilikuwa na majini 99, na baadhi ndio kama haya ninayozungumza, na hii nazungumza ni kwa sehemu kidogo sana, lakini ukirudi kwenye Biblia ya Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, Biblia inasema nini juu ya hizi roho?
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mungu anasema katika Ufunuo sura 13 kwamba hatupigani na Mungu,
Mhm.
ni hili jeshi.
Yeah.
Sasa kuna watu wameweka bifu na Mungu, hawataki kusikia habari ya Injili, hawataki kuokoka. Tukihubiri Injili wanasema hawa wamekosa kazi,
Mm. Wanadharau.
wanadharau, wao warokole hawana kazi. Nani alikwambia mtumishi wa Mungu hana kazi? Mtumishi wa Mungu, sikia mpendwa unanisikia, mtumishi wa Mungu ni zaidi ya rais wa nchi yoyote kwenye dunia. Mtumishi wa Mungu yoyote anayemhubiri Yesu Kristo aliye hai, aliyokombolewa, yani ni zaidi ya rais yoyote au mtu yoyote. Mtumishi wa Mungu, ufalme yeye, yani sisi watumishi tuna ni zaidi ya jinsi tunavyofikiria.
Okay. Yeah.
Tumepewa ufalme duniani na mbinguni, na tukitamka kitu chochote kinakuwa.
Mbinguni. Mm.
Sasa kuna watu ambao wanafikiri kwamba umaskini alionao ni Mungu aliyeweka, amemwekea.
Okay. Mm.
Vile ambavyo kila siku kila mwaka kwenu mnazika watu wanakufa kwenye ukoo wenu, wanafikiri ni mpango wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Na watu wakija wanasema pole, ni mpango wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni hili jeshi.
Okay.
Hawajui kama ni hili jeshi,
Mm.
kwa sababu ile hasira kutoka mbinguni yakatupwa duniani yalijigawagawa makundi makundi kuikamata dunia na kuikamata na kuiharibu.
Yeah.
Ndio maana mimi shehe nilipookoka napoeleza, sikuokoka tu from nowhere nikakaa tu. Nashukuru wachungaji wangu walionilea, ambao utaenda kusikiliza mbele ushuhuda nililelewa na watu gani, niliokokaje.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kwa hili nilikutana na neno la Mungu katika Biblia.
Mm.
Mungu anasema yeye mwenyewe kwamba hata kusoma Yeremia anasema mimi nawazia mambo yaliyo mema. Lakini ukisoma kwenye Ufunuo 13 hapa anasema hivi, ngoja nisome.
Mhm. Yeah.
Anasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Naona? Huyu ni Yohana, alikuwa anaona yuko kwenye kisiwa cha Patmo, anaona Mungu anamfunulia kuona jeshi la shetani, anamfunulia kuona huyu Lucifer kwenye ulimwengu wa roho, anamuona huyo mnyama jinsi anavyopeana majukumu kwenda kuwateka wanadamu katika ardhi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo haya maono Yohana alikuwa anayaona, naomba watu wanielewe vizuri. Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo, alikuwa anafunuliwa na Mungu kuonyeshwa vita tunayopigana nayo inatoka wapi.
Mm. Okay.
Si mbinguni, sio kwa Baba, ziko roho ziko duniani, sawa, ambao ndio majini, ndio yanayozuia baraka zetu, ndio yanayoleta watu kugongana, ndio yanayogonganisha watu katika makoo, ndio yanayofanya uchafu wetu tunaona kwenye dunia.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo Mungu akamfunulia Yohana kumuonyesha hizi roho. Ndio maana Yohana anasema kisha nikaona.
Mm.
Huyu anayesema kisha nikaona kwenye Ufunuo sura 13 ni Yohana. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, unaona, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Mm.
Kwa hiyo Yohana anamuona, anaona jini katika sura ya mnyama, lina mapembe na vilemba vyenye majina ya kumtukana Mungu, ya kumkufuru Mungu.
Mm.
Lakini hilo jini limejibadilisha katika sura ya mnyama.
Ya mnyama.
Wapendwa wanaonisikiliza, jini linapotaka kujibadilisha katika sura ya kibinadamu au linapotaka kwenda sehemu, huwa linavaa sura ya mahali pale. Kwa mfano, jini likitaka kwenda kwa wanadamu linajibadilisha katika sura ya kibinadamu.
Mm.
Likitaka kuingia kwenye kuku, wachinje kuku wako uliowafuga, linajibadilisha katika sura ya kuku.
Mm.
Okay.
Jini likitaka kuingia kwenye wanyama wako uliowafuga, mang'ombe manini, najibadilisha sura ya mnyama wa ng'ombe ili usipate kulijua.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hautajua kutofautisha kwamba wote utaona ni ng'ombe wako
Wow. Utahisi wote na wa kwako.
wote hapo, alafu itaanza kuwachinja wale ng'ombe. Kwa hiyo unaona hapa, na anayezungumza hivi ni Mungu, anatufunulia kumuonyesha huyu joka, huyu ibilisi kwa sura ya nini?
Mm.
Ya mnyama.
Mm.
Hapa Yohana anamuona kwa sura ya mnyama. Tena huyu mnyama anaendelea kusema alimuona jini katika sura ya mnyama, lakini mnyama gani? Anamuelezea jinsi alivyokuwa amejibadilisha, yani nimejibadilisha katika sura. Anasema mstari wa pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha nini? Cha simba.
Mm.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi.
Mm.
Alafu anasema nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
Mm.
Alafu mstari unasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Mhm.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Yaani kilipewa uwezo wa kufanya kazi miezi 40. Miezi 42 ni kama miaka mitatu na kidogo.
Yeah.
Sababu mwaka una miezi 12.
12.
Kwa hiyo 12 mara 2 ni 24, miaka miwili hiyo.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa 42 maana yake ni miaka mitatu na karibia miezi 7 hivi.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Nimepewa uwezo wa kufanya kazi miaka karibia mitatu na kidogo bila kuchoka.
Yeah. Mm.
Sasa huyu ni joka aliyoko baharini, anamtuma huyu mnyama kuja ardhini.
Okay.
Na wakati anakuja, maandiko yanasema hivi, mstari huu anasema wako watu walisujudia, wakakubali, wakaamini kwamba huyu ndio mwenye nguvu, kwa sababu ule nilipokuja ardhini nilikuja nikiwa na jeshi kubwa, kundi kubwa zaidi ya majini 10,000.
Mm. Wow.
Kwa hiyo anafanya kazi ya kuingia watu, kuvuruga maisha yao, kuwatabiria maisha yao, watu wanasujudia, watu wanafikiri wanapata majibu kutoka hapo.
Mm.
Na Mungu anasema wakalisujudia na wakasema ni nani mwenye nguvu, mwenye uwezo kama huyu? Yaani wanamsifia mganga ambaye mwenye hivyo vimajini.
Yeah. Mm.
Lakini mwisho yote Mungu anasemaje? Mstari wa 8 wa 7 anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Mm.
Huu mstari wa 7 anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na, yaani na maana lilipewa uwezo. Yaani huyu Lucifer mkuu malaika aliposhuka anakaa baharini.
Mm.
Kwa hiyo aliwatuma wafuasi wake kuja ardhini kupigana na watakatifu
Mm.
kwa kuwashinda kwa lugha, kabila na taifa. Kwa hiyo ina maana hawa majini ambalo Yohana alikuwa analiona kutoka baharini limekuja kupigana na watakatifu. Hawa watakatifu na kina nani?
Mm.
Ni wale waliomwamini Yesu Kristo, wale waitwao watoto wa Mungu ambao ndio sisi
Okay. Mm. Okay.
na wewe mpendwa unaonisikiliza. Kwa hiyo hawa majini yamekuja kupigana na watakatifu.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa unapigwa kiumasikini, ukipigwa kwa kutokuolewa dada yangu, ukipigwa kwenu wanakufa, kwenu sio kuna roho za kukataliwa na watu. Kuna jeshi limekuja kupigana na nyinyi hiyo familia. Kwa hiyo lazima ujifunze kukataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia imeweka wazi.
Yeah.
Sasa mtu anakufa unasema ni mpango wa Mungu.
Mm.
Mtu anapigwa unasema ni mpango wa Mungu. Kumbe ni hizi roho zilikuja kupigana na watakatifu.
Okay. Watakatifu.
Ukisoma mstari wa 8 nimalizie pale, anasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mm.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Okay.
Na anasema mstari wa 9 anasema mtu akiwa na sikio na asikie. Mstari wa 10 anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga.
Mm. Mm.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Okay.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wale wapendwa mnaosikiza, najua mnasikia raha sana.
Yaani iko hivi, wanamsujudia huyu mnyama ni wale tu ambao majina yao hayakutoka kwenye kitabu cha Mwana-Kondoo, yaani wale ambao hawajaokoka ndio wanajikuta wanamsujudia huyu pepo.
Mm. Yeah.
Na wanamsujudiaje, mtumishi wa Mungu?
Mm.
Yaani ni hivi, kile kitendo cha kwenda kwa mganga unapopata shida, ukaenda kwa mganga yoyote, mganga yoyote anayetumiwa na mashetani, sizungumzia waganga wa madaktari hospitalini, hao wamesomea professional wenyewe wanatibu wadudu wanaoonekana wa kawaida, bakteria.
Mm. Okay. Mm. Okay. Yeah.
Tunazungumzia hizi roho, waganga wa kienyeji, hizi nyoka, kwamba kama umeenda kwa mganga, maana yake umeenda kwenye hili timu, sababu hawa majini wote walioko ardhini wana mkubwa wao.
Waganga wa kienyeji. Mm. Mm. Mm.
Mkubwa wao yuko baharini, ndio huyo jini Sharifu, nani Sharifu ambao ndio huyo Lucifer.
Okay. Mm. Okay.
Kwa kila taifa kuna rais, kuna makamu, kuna mwenyekiti, kuna balozi, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, wapo.
Mm. Wapo vitengo mbalimbali.
Alafu kuna ile ya kutumwa,
Eh.
nendeni mkavuruge leo Morogoro, nendeni mkavuruge leo Singida, nendeni mkavuruge leo Arusha.
Okay. Mm. Wanaagizwa.
Kuna ile ya kutumwa.
Mm.
Sasa hapa Mungu anasema hawa watakao naswa watamsujudia huyo mnyama ni wale tu ambao majina yao hayamo kwenye kitabu cha Mwanakondoo aliyechinjwa kabla msingi, ambao ni Yesu Kristo.
Mm.
Kwa mtu yote ambaye hajaokoka kwenye hizi roho hawezi kujitoa.
Okay.
Mtumishi, piga ua, wewe unanisikiliza, uwezo ukatoka kwenye mikono ya shetani hii.
Okay.
Kutolewa ni Yesu Kristo peke. Mimi sisemi Yesu tu kwa sababu nasema tu kinywani. No, Yesu anaokoa na yeye ndiye alikuja kuvunja hizi kazi za Ibilisi, na kazi alizofanya Yesu Kristo ziko hadharani.
Mm.
Hata mimi mwenyewe ameniokoa kutoka kwenye mikono ya utawala huu.
Okay.
Ilikuwa ni ngumu sana maisha yangu kutoka kwenye mikono ya hawa mashetani, kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimesoma hivyo viwango.
Mm. Okay. Mm.
Kwa mtumishi wa Mungu, narudi kwenye nafasi ya ushuhuda.
Sawa.
Wakati shehe wangu sasa alipokuwa amenifundisha aina mbalimbali za majini, yako mengi sana ambayo naweza nikazungumza hata miezi 6 7 hatujamaliza.
Okay.
Lakini hapo kwa sababu mnanisikiliza, watu wanasikiliza, wanakuwa na ile haraka kutaka kuona nikiendelea kuelezea mbele, ndio maana ninajaribu niendelee nao.
Ndio. Hamna shida.
Ehe. Kwa hiyo mpendwa unaosikiliza, ni kwamba baada ya shehe kunifundisha hao majini, unataka kujua nini sasa kilitokea, hatima yake ni nini? Hatima yake ni hii. Baada ya kumaliza, nimebakisha miezi miwili kumaliza kwenye chuo kile kinaitwa Al-Ghazali Muslim, tayari nilikuwa nimeshafundishwa aina mbalimbali za majini zaidi ya makundi zaidi ya 20.
Mm. Mm.
Shehe wangu aliweza kuniita akaniambia, Amil, taal ila albayt, kama kaida yake alikuwa anapenda kuniita nyumbani anapokuwa na jambo la kutaka kuniambia.
Mm.
Na katika kile chumba maisha yangu yote, muda wote alikuwa akinifundisha kujua aina mbalimbali za hao majini. Nilikuwa mimi ndio msomaji wake.
Okay.
Yaani mimi nikisoma Qur'ani, basi yale majini yakimpanda kichwani yanaotabiria watu, mimi natafsiri kwa Kiarabu. Yanaongea Kiarabu, mimi natafsiri kwa Kiswahili.
Ah.
Ehe. Kwa hiyo tuliendana naye hivyo. Yeye akijifunika shuka, akiwasha ubani, mimi nasoma vitabu, yakimpanda kichwani, yale majini yakianza kuongea Kiarabu, mimi natafasiri kuwaeleza watu shida zao.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa shehe yangu alipoona nimekaribia miezi miwili kumaliza chuo, aliweza kuniita kanitaka sasa aweze kunipa interview ambayo aliamini kwamba interview ile ingeweza sasa kama nitaishinda, aliamini nitaweza kupewa zawadi ambayo aliamini itaweza kunisaidia katika maisha yangu.
Mm. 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 Okay.
Interview ile ilikuwa ni ya kufanyia baharini. Aliniambia, Sheikh Amiri, umebakisha miezi miwili kumaliza chuo.
Kufanya baharini.
Kwa hiyo jiandae yaumul arba'u, yani siku ya Jumanne nijiandae, atanipeleka ziwani ili niweze twende ziwani mimi na yeye, niweze kujiandaa na vitabu na kanzu na viremba ili kwenda kupewa interview kule ziwani, Ziwa Tanganyika, ambapo ni kwetu nyumbani Ujiji.
Mm. Ah.
Kwa hiyo nitaka niandae ubani, niandae kanzu, vitambaa na viremba ambavyo aliamini sasa nitakapokwenda naye kule ziwani nitaenda kupewa interview ya kuweza kuita huyo jini alikuwa anaitwa Sharifu, ambaye alikuwa anaitwa mfalme wa ziwa Tanganyika, Mungu amlani kwa jina la Yesu, akiniambia kwamba kama nitaweza kufanikiwa kusoma interview kwa sauti nzuri, mashairi ya Kiarabu, na yule jini akatokea, basi aliamini ataweza kunipa zawadi ambayo aliamini ingeweza kunisaidia katika maisha yangu.
Mm. Yeah. Bale.
Kwa kweli niliogopa kwa sababu nilikuwa sijawahi kuona jini live, na niliweza kumuuliza shehe wangu, huyu jini kama atakuja anaweza kuja kwa sura gani?
Mm.
Shehe wangu alitabasamu akasema kwamba majini mara nyingi Yanaweza yakaja katika sura ya kibinadamu au sura ya nyoka au sura ya paka.
Yeah.
Kwa hiyo akasema ina depend itakuja kwa furaha gani.
Ah.
Yaani yale mashairi nitakayosoma ndio atakayesababisha kwamba liweze kufanyaje kutokea. Kwa hiyo itakuja kwa sura gani?
Sawa, samani kidogo.
Na ndio
Kata kidogo. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo shehe wangu akawa ameniambia kwamba anahitaji mavazi. Aliniambia nijiandae mavazi ya kanzu, vitezo na ubani, ambapo sasa shehe wangu aliamini kwamba ndivyo vitendaji kazi ambavyo tutaenda navyo kule Ziwa Tanganyika.
Okay.
Na wakati huo nilikuwa nimebakisha miezi miwili kumaliza chuo cha Kiislamu mahali pale.
Mm.
Ndugu yangu mpendwa, baada ya kunifundisha aina mbalimbali za wale majini, shehe wangu niliandaa kweli kuna vitabu pia alikuwa ameniambia niviandae, si tu mavazi.
Mm.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Wasilati Shafi na kitabu kingine kinaitwa, ni kitabu cha kipekee, kimebeba sura moja tu, Yasini wal Qur'an al-Hakim.
Mm. Eh. Okay.
Alafu na kitabu kinachoitwa Wasilati Shafi. Baadhi ya hao wenzetu tulikotoka huko wanavijua vitabu.
Mm. Okay.
Sasa akawa ameniambia niandae hivyo vitabu ili niweze kwenda ziwani, kwenda navyo ziwani.
Sawa.
Na alikuwa amenipangia siku ya Jumanne.
Okay. Mm.
Sasa aliponiambia siku ya Jumanne, nilijiandaa.
Mm.
No, sio siku ya Jumanne, ilikuwa Jumatatu, Yom al-Ithnain. Kwa Kiarabu tunaita Yom al-Ithnain.
Mm.
Sabahati mubakira. Akaniambia siku ya Jumatatu asubuhi mapema niweze kujiandaa ili niweze kwenda naye ziwani na niweze kwenda kufanya hiyo interview.
Okay. Mm.
Maisha yangu mpendo unaosikiza, nilikuwa sijawahi kuona jini live, lakini nilihofu sana kwa sababu nilimuuliza shehe wangu akasema itakuja kwa sura yote.
Yeah.
Na ilipofika siku ya Jumatatu alfajiri saa 10 kamili ya usiku aliweza kunihitaji shehe wangu, tayari safari tukaianza.
Yeah. Palikuwa ni mbali mpaka mtoke asubuhi hiyo.
Haikuwa ni mbali kwa sababu ni mji wa Ujiji. Kwa hiyo nyumba za Ujiji kijiography wale waliofika wanajua, si mbali na Ziwa Tanganyika.
Yeah.
Ni mji
Au zoezi litakuwa lifanyike asubuhi.
zoezi takiwa kabla ya saa 1 ndio limeshafanyika.
Ah, sawa.
Kwa sababu yule jini kikawaida kwa asubuhi au kwa mchana hawezi kutokea.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo linataka ile mida ya alfajiri kwenye giza giza.
Okay.
Na tena sio sehemu ya uwazi, kwa sababu shehe wangu alikuwa ameniambia kwamba tutakwenda sehemu ya pembeni.
Mm. Okay.
Ya pembeni, yani tena kuna mtu anaitwa Reche ambao unakutana na maji ya Ziwa Tanganyika.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pale ndipo alikuwa ameniambia kwamba tutakwenda pembeni ya Ziwa Tanganyika ambao pana mto unaitwa mto Reche ambao unakutana na Ziwa Tanganyika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akanitaka kwamba siku ya alfajiri niweze kwenda naye.
Mhm.
Na wakati aliponieleza kweli mimi nilijiandaa.
Mm.
Nilichukua kanzu na kanzu, nikachukua vitendaji kazi na ubani ambao niliambiwa unaitwa ubani maka.
Yeah. Yeah.
Baadhi ya Waislamu wanaujua ule ubani na udi na kitezo na kibiliti ambacho tutawashia moto tukifika kule ziwani.
Okay. Okay.
Alafu na mavazi ambayo ilikuwa ni kanzu na vile vitabu.
Mm.
Sasa ilipofika siku ya Yaum al-Ithnain, siku ya Jumatatu, sabahati mubakiri ila alfajiri, nikawa nimeshampitia shehe wangu pale nyumbani kwake.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo tukaanza safari saa 10 kabla ya alfajiri ya ibada ya salati alfajiri.
Mm.
Mpendwa, nilipoondoka na shehe wangu ziwani, kwanza nilifika pale ziwani.
Mm.
Nilipofika pale ziwani, shehe wangu akasema sasa unatakiwa usome vitabu hivi vya mashairi kwa sauti nzuri, kuonyesha kwamba jini huyu anaitwa Sharifu Malkia wa Ziwa Tanganyika, Mungu amlani kwa jina la Yesu, mimi huwa namlani kwa sababu ni roho za udanganyifu.
Okay. Okay.
Akaniambia kwamba inabidi kwanza nisome, kabla ya kusoma nichukue udhu, nitawadhe.
Yeah.
Yaani udhu maana yake ni kunawa mara tatu, aliyadaini liyumna, unayo kwanza kwenye mikono, alafu unayo kwenye mkono wa kulia, unayo na mkono wa kushoto, miguu, yani kama mtu anayetawadha kuchukua udhu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa ni Uislamu, unatawadha mara tatu mkono wa kulia na wa kushoto hivyo. Kwa maana ile ni kama usafi udhu, anaita al-udhui.
Usoni. Mm.
Yaani ghusl udhui, kuchukua udhu.
Mm. Okay.
Udhu ni Kiarabu, Kiswahili ni usafi.
Okay.
Yaani kama utakaso.
Mm.
Yani process ni zile.
Lakini process ni zile zile za mkononi, sijui wapi, mwili wote ule.
Kama mtu anataka kuswali nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba kabla sijamuita yule jini kwanza nichukue udhu.
Okay.
Sasa Nilipotawadha nikachukua vile vitabu sasa, tukaelekea ziwani Tanganyika.
Mm.
Nikaanza kusoma.
Mhm.
Wakati nasoma, kumbuka niliwasha ubani kwenye kitezo.
Mm. Na umekaa umesimama?
Nilikuwa
Umekaa.
nimekaa kwenye mchanga ule mkao wa Kiislamu.
Yeah.
Alafu tumeelekea ziwani na shehe wangu na yeye amekaa.
Mm. Okay.
Hapo ni alfajiri saa 10 na kibida 61.
Okay.
Tumekaa kwenye mchanga tunaangalia ziwa Tanganyika tukiwa ufukweni mwa ziwa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nilipoanza kusoma, shehe wangu akasema kwanza nataka kusome vizuri.
Mm.
Sababu ameleta vijana wengi wamekuwa wakisoma kumuita ule jini aweze kutokea, walikuwa wanafeli kwa sababu jini alikuwa akimuita kwa njia ya kusoma mashairi mazuri ya Kiarabu.
Mm.
Kwa hiyo jini alikuwa hatokei kwa sababu usomaji ule kama lile jini hajafurahia yale mashairi mazuri ya Kiarabu, yani hujasoma kwa mashairi mazuri ya Kiarabu, linaweza lisitokee.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo lisipotokea maana yake mmefeli.
Aha.
Sababu shehe aliamini kwamba kama yule jini atatokea baharini akaja, kuna vitu anakuja navyo.
Mm. Haji hivi hivi.
Aje hivi hivi.
Okay.
Ambapo shehe wangu aliamini kwamba ndio zawadi utakuwa umepewa kutoka ziwa Tanganyika baharini.
Okay.
Sasa nilichukua vile vitabu nikaanza kusoma.
Mm.
Na hapa nitasoma, mpendwa unanisikiliza, maanake Yesu ashaniokoa, hata nikisoma yule jini hawezi kuja.
Mm. Okay.
Nikasoma, nikachukua kile kitabu cha kwanza kinaitwa Wasilati Shafi.
Mm.
Wakati nasoma nilianza kusoma nikisema A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi wa bihil badina walau abadina ghayrahu shakina yahbadu rabaha wa habadina wa habbalun Muhammadun hadina laulahu ma kuna wala baqina inna dawnaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghawthau. Sasa wakati nilipokuwa nasoma haya mashairi.